Mzinga, MBEYA Kwanza ni kwamba wanachaji ikifika kipindi cha pili ama la? Unajua mchezo ulibadilika kabisa kipindi cha pili, na hata ukiangalia nafikiri kwa upande wa Yanga na kocha Nasreddine Nabi aliamua kucheza kurudi nyuma zaidi na kuacha washambuliaji wachache, na hata alipoingia Heritier Makambo unaona kuna mashambulizi lakini si ya kutengeneza mara kwa mara, waliingia kwa ajili ya kujilinda zaidi, au ndio sababu ya Mbeya Kwanza kuanza kwenda zaidi kwenye lango la Yanga kutokana na plani ambayo kocha alibadili labda kipindi cha pili, kwa sababu alikuwa na faida ya magoli mawili, akaona hapa ni wakati wa kuzuia labda na counter, na hata pasi ambazo zilikuwa zinapigwa Yanga ni ndefu kutokana na hali ya uwanja.
Mimi nafikiri hiyo inatokana na saikolojia ya wachezaji na namna ambavyo wanaandaliwa na benchi la ufundi kuwa na mabadiliko kwenye kipindi cha pili kiuchezaji. Kwa sababu tukisema labda wapinzani ama Young Africans walikata upepo wakarudi nyuma, sio kwenye kesi ya Yanga peke yake. Tumeshuhudia mechi zao zote ambazo wamecheza msimu huu, kwenye first half wamekuwa na mchezo ambao sio mzuri sana, lakini kwenye second half wanakuwa bora.
Au Mbeya Kwanza au unazungumzia Young Africans, Mbeya Kwanza kwamba kipindi cha pili wanakuwa bora zaidi.
Yes, kipindi cha pili wanakuwa bora Mbeya Kwanza. Sasa hapo maanake unaenda kugusa benchi la ufundi moja kwa moja. Hapana shaka wanajua reaction ya kuandaa wachezaji. Kuna reaction za namna nyingi sana uwanjani. Kuna reaction kocha anajibu mapigo kimbinu kutokana na kile ambacho anakiona uwanjani, plani yake haijaenda vizuri ambayo aliingia nayo, anaona timu haichezi kwenye mfumo ambao yeye anauhitaji, labda kwenye staili ambayo yeye anahitaji, alafu ana react pale pale kwa tubadilike, tucheze kwenye moja mbili tatu ili mradi tuweze kupata matokeo kutokana na mpinzani alivyokuja. Alafu kuna reaction ya kuandaa wachezaji kisaikolojia tu, sio kimbinu sana, lakini kisaikolojia, kwamba badilikeni kipindi hiki cha pili. Nendeni mkapushi sana mbele kwenye kusprint, nendeni mkakabe sana nyuma, nendeni mkazibe sana mianya, nendeni mkapige pasi nyingi ndefu. Hiyo kwenye kipindi cha pili. Yaani sio swala la tactical sana, ni swala la hamasa sana kuamrisha wachezaji nendeni mkapambane zaidi kwenye hiki kipindi cha pili. Inawezekana ikawa kuna waandaji wazuri, yani watu ambao wanaandaa vizuri kisaikolojia kwenye second half wanaporejea uwanjani. Inawezekana ikawa ni mwenyewe mwalimu Harerimana ama kuna watu wengine behind the scene ambao wanawaandaa wachezaji wa Mbeya Kwanza vizuri. Wanaporudi kipindi cha pili, story inakuwa tofauti. Unaona wamekuwa wakicheza vizuri na baadhi ya michezo kadhaa wamekuwa wakipata matokeo ya ushindi, mengine wamekuwa wakienda sare. Lakini leo kwa sababu wamecheza na timu ambayo daraja lake lilikuwa kubwa, quality ya wachezaji ilikuwa kubwa, angalia aina ya magoli ambayo wameyafunga pia ni magoli ya kikubwa pia, yanakuonesha kuwa Mbeya Kwanza leo amekutana na mpinzani ambaye kipindi chao cha pili kilikuwa bora tu kwa maana ya kushika mchezo, lakini hakikuwa bora kwa maana ya kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kuandika mabao. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa wapinzani ambao wanakutana nao na mpinzani Young Africans. Lakini kwa ujumla angalia mabadiliko pia ambayo wameyafanya. Unaona jicho la mwalimu kumuingiza Paul Peter mbele katika safu ya ushambuliaji, kuna kitu kikubwa sana kimeenda kuongezeka mbele. Paul Peter ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu sana, na kwa aina ya mchezo kama huu dhidi ya Young Africans na kwa umri wake na njaa ambayo yuko nayo ya mafanikio, ungetarajia kuona angepambana zaidi mbele. Na huyo alikuwa akicheza kwenye mechi zile takriban tatu za awali, alikuwa anacheza Paul Peter, ambaye alikuwa anatokea benchi alikuwa ni Hassan Kanduru. Lakini kwa sasa unamuona Kanduru ndo anaanza, Paul Peter anakaa bench. Kwa hiyo Paul anataka kurudisha imani yake kwa mwalimu. Maeneo ya kurudisha imani kwa mwalimu ndo kwenye michezo kama hii, anapopata nafasi akiingia ndani anaenda kuchangamsha mazingira ili mradi aweze kupata nafasi ya kuaminiwa. Sasa kurudi kwake ama kuingia kwake kwenye kipindi cha pili, akaenda kuamsha ari ya kikosi cha Mbeya Kwanza na tukaona akiwa bora zaidi kwenye kipindi hicho cha pili.
Asante sana.